Maana katiba hiyo sio ya milele. Hata Bible kuna wengine wanazigeuza, inaandikwa hivi, waenda kusoma mistari tofauti na vikisi ambavyo wanaandikwa. Iweje hiyo katiba isibadilishwe vipengele vimoja vimoja? Ukisoma hiyo katiba kuna vipengele kabisa unaangalia hii haivistahili. Sasa wewe leo unakuja kukataa, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani nini? Hamjasikia vipengele ambavyo vinataka kubadilishwa, unakuja kukataa nini? Unaingia barabarani kufanya nini? Hawa watu ambao wanaingiza watu barabarani, ukiangalia takriban familia zao asilimia 99 wote wako nje ya nchi. Kama ni maandamano, fanyeni maandamano ya amani, ya bila vurugu, bila kufanya kitu chochote mali ya umma. Maandamano yanaruhusiwa. Nendeni barabarani moja moja moja, mguu moja, mwingine moja, mwingine, mufanye maandamano ya amani, mwende kuwasilisha vimakaratasi vyenu sehemu husika, sio kuingia barabarani kupora mali ya watu, kuvunja vitu vya watu. Hapo mtakutana na mkono wa sheria, mtakutana na mkono wa sheria. Lazima utaratibu ufuatwe. Chombo chetu cha Grand Lac 1 TV kimepiga kambi hapo katika jiji la Kinshasa kwa kuangalia gisi wafanya siasa wanaandaa maandamano tarehe 12 mwezi wa 6 2026. Tunatoa wito kwa wananchi kwa ujumla, amani ni muhimu kuzidi kila kitu. Angalia watu wa Est wanavyohangaika kwa kupata amani. Amani huwa inatafutwa kwa nguvu zote. Amani huwa haichezewi. Watu ambao wako kwenye vita kwa sasa, muwaulize gisi wanahitaji amani kwa hali na mali ili waendeleze mambo yao kikamilifu. Sasa basi, fanyeni maandamano ya amani ya bila vurugu, au ngojeni referendum waiandae, wananchi wapige kura, ndiyo au hapana. Grand Lac 1 TV iko kwa ajili yenu. Grand Lac 1 TV inawasupport asilimia 100%. Amani inahitajika sehemu yoyote ile. Usisahau kusubscribe channel yetu hapo ya Grand Lac 1 TV. Ikumbukwe leo tarehe 11 mwezi wa 6 2026 ndio ulikuwa uvumbuzi wa kombe la dunia. Tumeshuhudia kadi nyekundu mbili kwenye upande wa Bafana Bafana South Africa na kadi moja kwenye upande wa Mexico, yani kadi nyekundu tatu. Bafana Bafana imeadhibiwa vikali kwa goli 2-0. Ushindi kabisa wa kwanza wa mechi ya ufumbuzi wa kati ya Mexico na Bafana Bafana umeenda kwa Mexico kwa kunyakulia alama 3 na goli 2. Basi Wakongomani wengi wanapeleka macho yote tarehe 17 kati ya Leopard, unaona eh? Leopard na Portugal. Wengi wanaipa kipato Leopard itashinda mechi hiyo, na utabiri wengi wameshatabiri Leopard itanyakua kombe hilo la dunia. Amini usiamini, kombe la dunia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo italishusha Afrika. Si mimi nasema, mbali ni utabiri. Walitabiri Leopard itateremsha kombe la dunia barani Afrika.
Itakuwa nchi pekee, nchi ya kwanza kuteremsha kombe la dunia katika bara la Afrika. Upende usipende, hii ni utabiri ambao umeshatabiriwa kwa miaka zaidi ya 30, unaenda kutimia. Ewe mwananchi wa Afrika, jivunie Afrika yako, jivunie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inawaletea ushindi, tena ushindi mkubwa, ushindi usiopingika. Watu wengi wanameza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ni chui, chui, lazima kombe hilo litateremka Afrika, tena katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. E Mwenyezi Mungu, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia DRC na watu wake wote. Nembo hii hapa inapeperushwa.